Katika baraza la maafisa na askari lililofanyika tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, afisa wa sehemu ya mafao makao makuu anayesimamia utoaji wa elimu kwa wanufaika wa mafao mbalimbali, mkaguzi msaidizi wa magereza Tobias Rafaeli Mkiwa alipata fursa ya kutoa elimu na hapa alisema.
Wanakaribia kustaafu kwamba watapokea simu nyingi sana kutoka kwa matapeli, na niwaeleze tu kwamba mtu pekee anayewasilisha nyaraka za mstaafu ni mwajiri, na ofisi inayohusika kuwasilisha hizo nyaraka ni ofisi ya mafao pale, wengi wanaifahamu, na karibu sana. Sisi tunatoa huduma kwa weledi, na ile ofisi ni tunaita ofisi rafiki kwa mstaafu. Naomba niwakumbushe tu mambo machache kwamba wakati unajiandaa kustaafu ni siku ambayo umeajiriwa, ndio siku ya kujiandaa kustaafu. Wale mawadress na mawada wasione kwamba bado wana wakati mkubwa. Sasa hivi ndio muda ambao wewe utajiandaa kustaafu, kwa sababu ili uweze kupata mafao yako vizuri, hakikisha hata kama umeajiriwa jana, basi leo hakikisha kwamba je, umesajiliwa kwenye mfuko wa hifadhi za jamii. Hao walioajiriwa mwaka jana juzi, hata sasa hivi ukimuuliza wewe umesajiliwa kwenye mfuko wa jamii, anasema hajui. Lakini jukumu lako wewe mwenyewe kufuatilia ujue kabisa kwamba umesajiliwa. Unaweza ukawa unaishi tu, baada ya miaka kadhaa ukagundua kusajiliwa. Juzi amekuja mtumishi raia alikuwa haelewi, lakini amefanya kazi zaidi ya miaka 17 hajasajiliwa na michango yake ilikuwa haikatwi. Yake ona anapata mshahara mkubwa kuliko mwenzie, yeye anafurahia maisha, anakula bia, anaenjoy. Lakini baadaye sasa hivi ndo anakuja kuambiwa wewe amefanya kazi miaka 25, lakini sasa hivi utamwambia amefanya kazi miaka 12. Hiyo haingii akilini. Wewe mwenyewe unapoajiriwa hakikisha kabisa kwamba umesajiliwa kwenye mfuko wa hifadhi za jamii. Na sasa hivi of course hatuna choice ya mfuko, mfuko uliopo ni mmoja, PSSSF ndio unaohudumia watumishi wa umma. Zamani kulikuwa kuna LAPF, kuna mifuko mingine ya kuna mifuko ya TPF, kuna mingi ilikuwepo mingi, lakini sasa hivi imeungwa yote, na hata ile option ya kutoka GPF uende PSPF sasa hivi haipo, mfuko tunao mmoja. Kwa hiyo ni washauri tu kwenda pale PSSSF ni bure, unaenda tu na cheki namba yako unapewa, ukiingiza tu ile cheki namba ndio watakujulisha kwamba wewe umesajiliwa, na ukiwaomba statement wanakupa michango yote yako yote. Hakikisha unapoipata ile michango, ukiona gap wala usianze kulalamika wala kugombana na wale watu kwenye ile mifuko. Wewe njoo ofisini pale, tutakuelimisha vizuri kabisa. Wapo wataalamu wa kutosha wenye weledi wa kutosha kabisa. Wewe ukija pale, kuna mtu amekuja ametoka Katavi na fomu yake ina gap gap. Sasa zile gaps hata angepiga simu ningemuelewesha tu. Kulikuwa kuna haja hata ya kufika mjini kwake anapotokea. Lakini katoka kule Kaila Kulukulu kaenda mpaka hapa kuulizia, naona gap 2019. Hapana jamani, kuna gap ambazo zinatokana na miezi kujirudia. Unaona Disemba imeandikwa mara mbili. Sasa ndio ujiulize kichwani wewe mwenyewe, kuna mwaka una Disemba mbili? Hapana. Hapo wewe unapiga simu unauliza, ukiona uko clear unanyamaza. Alafu of course kule nyuma pia ilikuwekea ufafanuzi kwenye summary kwamba hauna miezi yenye penalty iko zero. Sasa wewe unaanza kuhangaika kutumia. Lakini yote hayo ni kutokuwa na uelewa wa kufuatilia mara kwa mara hii michango yetu huko PSSSF. Nafikiri Afande Foya alizungumza hilo kitabu kilichopita, lakini mimi nilikuwa nafanya cementing ya hilo ili watu waelewe. Lakini nilikuwa nataka nizungumze mambo hayo, lakini la kwanza ambalo na mambo mawili leo nitazungumza maandalizi ya kustaafu ambayo tayari nimeanza kuchokoza, lakini la pili nitakazungumza kwa kifupi sana ni fao la fidia kwa askari na maafisa wa jeshi la magereza. Sasa hivi hapa tunapozungumza swala la kujiandaa ni pamoja na kuhakikisha nyaraka zako, lakini sasa hivi tuna kanuni mpya ya kikokotoo ambayo tunaita kanuni mpya ya kukokotoa mafao ya mwaka 2022. Hiyo watu wanaielewa na kuna watu wameanza kuona madhara yake. Kama afande hapo mwenyekiti utegemea utapata milioni 200 na pesa, lakini sasa hivi hata ikifika 100 ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ya kubadilisha kanuni. Kanuni imebadilika, imeaffect sehemu nyingi. Kwanza ule umri unaokadiriwa kwa mstaafu umeshushwa kutoka miaka 15 kwenda 12.5, lakini accrual factor ile kwamba imetoka 540 kuwa 580. Maana yake ni nini? Watu wengi wanauliza hivi 580 chini moja kati ya 580 au moja kati ya 540 nini? Ile inamaanisha kwamba kila shilingi 580 unazozipata wewe anachukua shilingi moja anakuwekea. Ndio maana yake. Hiyo ndio inaitwa accrual factor. Lakini pia tuangalie tunasema kikokotoo kipya kina madhara yake, pamoja na kwamba kinaleta mabadiliko makubwa, mabadiliko kidogo kwenye hela utakayochukua kwa mwezi, lakini tukiwa sasa tuepuke matumizi yasiyokuwa sahihi ya fedha za Za mafao. Sijamaanisha kuhonga, lakini namaanisha matumizi sahihi ya fedha za mafao. Mafao yakilipwa, maana kwamba wewe utulie, uendelee na maisha yako kama ulivyokuwa unayafanya ukiwa kazini. Sawa sawa. Sasa ukichukua hela ya mafao kujenga nyumba, hapo ndio yanakuwa sio matumizi sahihi. Labda nyumba kwa ajili ya kupangisha upate pesa. Ukichukua hela ya mafao kwa ajili ya kulipa ada, yanakuwa sio matumizi sahihi. Na ndio maana nawaasa wale vijana huwa nakutana nao, wale wageni wageni wale ambao wana miaka mitatu minne kazini, nawaambia jamani, wakati ni sasa, acha kula bata, oa, ili wakati ukifikia ukibakiza miaka 10 15 unakuwa hauna tena mtoto. Hao wazee wangu wa zamani mimi siwalaumu. Alikuja mtu pale ofisini amestaafu mwaka 1980, mshahara wake ulikuwa shilingi 300, naye anadai mafao yake kwa sasa. Sasa ametoka huko Sumbawanga, Msukuma lakini anaishi Sumbawanga, anadai mafao yake aliyoacha kazi mwaka 85 na sasa siku yake anayo analipwa shilingi 300. Wewe jaribu kufikiria huyo mzee aliyekuwa analipwa shilingi 300 asingeweza kujipanga maisha mpaka leo awe na nyumba, hata kama mshahara ungekuwa shilingi 50,000. Usijilinganishe na hao wazee wa sasa kwamba mbona kuna wazee mastaff sergeant ambao bado hawajajenga nyumba. Mishahara ilikuwa ni midogo. Hii fursa za kuanza mikopo imeanza juzi juzi hapa. Wewe umeajiriwa leo wardress au wada, unaweza kulipwa pesa ambayo inatosha kununua godoro, kununua sabufa, kutoa mahali. Hiyo inatosha ndani ya miezi mitatu minne unaweza kufanya hayo yote. Lakini zamani ilikuwa haiwezekani. Mtu alipwa mshahara shilingi 8,000, unategemea na godoro nalo linauzwa shilingi 20,000. Atulie miezi mingapi aweze kulinunua? Kwa hiyo hawa nyuma tuwaache, wala tusizungumze. Wametoka pagumu sana na benki zilikuwa hazijawapa fursa hii ya kukopa. Wewe leo unaajiriwa tayari watu wanakupa milioni 20. Kwa nini usijione kama una bahati, ujijenge kwa sasa hivi? Zaa watoto wako haraka, hilo ndio linalokuja kutupa shida baadaye. Maana ukistaafu hapa wewe umestaafu afu ni mjamzito, lazima itakuletea matatizo. Tujaribu kuzaa mapema. Hata wakati tunastaafu basi tusiwe na wategemezi. Tunategemea mstaafu asiwe anategemewa na mtu yoyote, anategemea yeye mwenyewe, anaishi na familia yake na watoto wameshaondoka nyumbani. Ile hela akitumia vizuri na mke wake anafika sehemu, kwa sababu atakuwa analipwa ya mwezi na sawa sawa. Hapo tumelizungumzia hilo swala la kuandaa familia mapema, lakini pia kuandaa makazi mapema. Niondoke sasa niende kwenye fao letu la fidia kwa wafanyakazi wa jeshi la magereza, maafisa na askari wa jeshi la magereza na watumishi wasio askari. Hii sheria imeundwa mwaka 2010, inajulikana kama the Police Force and Prison Service Compensation Regulation, ipo ni ya mwaka 2010. Hii inakupa wewe afisa au askari wa jeshi la magereza haki ya kulipwa fidia pale ambapo utapoteza kiungo, utapoteza maisha au utapata ulemavu wa kudumu. Sheria hiyo imefafanua kila kiungo cha mwili wako kimewekewa asilimia. Lakini tuna mwishoni kabisa tuna total body disabled, yani umeparalyze mazima au umekufa kabisa, huwa fidia yake ni shilingi milioni 15.
Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na mnukuu, "Heri uwe maskini wa fedha kuliko maskini wa fikra," mwisho wa kunukuu. Naamini kabisa elimu iliyotolewa italeta matokeo chanya kwa wahusika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza
katika majukumu,